Mwaikimba amefeli kuipandisha Boma ligi kuu.
Mimi sikufeli. Ukisema nimefeli, sikufeli. Mimi nilipambana kwa hali yangu kama mchezaji, na timu ilifeli kwa sababu ya viongozi wenyewe, uendeshaji. Kwa sababu mimi nimetoka Azam, nikacheza JKT. Timu yangu ya mwisho ya kucheza ligi kuu ni JKT Ruvu. Baada ya pale nikasema bwana, ngoja nikajaribu kupandisha timu ya nyumbani. Ilikuwa daraja la pili. Boma hiyo naisema wewe, daraja la pili. Nikaikuta hapo, nikaipandisha kwenda daraja la kwanza. Daraja la kwanza nikaanza nayo vizuri. Ikafika wakati tunaongoza ligi mpaka raundi ya 7. Tulikuwa na pointi 14. Ikatokea ofa ya kunihitaji mimi tena timu nyingine ya daraja la kwanza ambayo ni Arusha United. Nikawaambia viongozi kutaka kwenda Arusha. Nikawaambia kiongozi ambaye ni mkurugenzi Kipija, bwana kuna ofa hii na hii. Na timu nacheza Boma bila silipu chochote. Lengo langu ni kwamba niipandishe timu. Sasa imetokea ofa ya pesa, ningefanyeje? Nikamwambia mkurugenzi, afu mimi na mtoto yuko shule, natakiwa hii Januari hapa sina hela. Naomba mimi nimepokea ofa kutoka Arusha United. Arusha United ilikuwa inasimamiwa na Mheshimiwa Gambo. Na alijitoa sana yule kiongozi yule. Basi nipeni hela angalau nilipe ada. Wakaingiza siasa, mara wewe ongea na Mwakyembe, sisi tuongee na Mwakyembe kwanza, sisi nini na nini. Basi mimi pale kwenda wale wananipigia sana simu, njoo bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Kwani wanataka shilingi ngapi hao? Mimi nikaa na baguza tu ili huku wakitegeza wao ni wafanye ni wakati, kwa sababu timu nimeiweka hii ndio kwenye mwelekeo mzuri wa kupanda ligi. Mwisho wa siku ikashindi, wakaanza kuleta siasa. Na katika hela mimi nikasema, mkurugenzi akasema Mwaikimba, sisi hatuna jinsi. Basi ya kufanya, sisi tunaomba tu hata hela kidogo ambayo utapata huko tusaidie. Sasa mimi niwasaidie nini? Tusaidie, tutoe hata kiasi cha pesa. Utufanye nini? Tuwarudishe wachezaji ambao wako likizo waje kambini. Ina maana hata hela ya kurudisha timu kambini hawakuwa nayo. Basi nikaambia bwana, nikawachekecha kwa sababu mimi mkataba wangu kwa Boma ilikuwa nicheze tu, naweza nikaondoka muda wote. Sikuwa na mkataba ambao kwamba wananilipa wananifanyia, hakuna chochote. Nimesaini tu fomu za TFF. Mimi nilichokifanya nikasema bwana, basi wale jamaa mimi nitawakamua milioni, watawapa hiyo warudishe wachezaji. Wale wakawa na goma, milioni ya nini Mwaikimba sina. Nikamwambia basi wewe toeni 500,000. Mimi nikachukua 500,000 ya kwangu nikawapa viongozi. Na 500,000 ya kule ikawa milioni, wakarudisha wachezaji. Mimi wakaniruhusu niondoke. Nilivyoenda kwa timu ikayumba. Haikuwa nimepata matokeo ambayo kama nilivyokuwepo mimi. Sasa mimi hapo nimeifelisha. Kwa hiyo mimi sikuifelisha, na nilivyorudi nikacheza cheza, nikaenda tena Mwanza, nikarudi nikaikuta timu ndio ina hali mbaya, inataka kushuka daraja. Nikapambana, bado ili usaidie timu ibakie, nikabaki. Nikapambana mpaka tunacheza playoff. Ndio mimi nilikuwa nafunga magoli muhimu. Timu ikabaki daraja ya kwanza. Itaka kushuka daraja ya pili, kabaki daraja ya kwanza. Goli la mwisho nafunga hapa na Mawenzi. Tunashinda 4-2. Nafunga hapo. Maana kule Mawenzi tuifungwa 2-1. Goli la moja hiyo nilifunga mimi. Goli hapa Mwakangale tukafunga ilikuwa 3-2 mpaka dakika ya 85, kiasi ya kwamba sasa sisi ndio tunafungwa, tunatolewa. Nikafunga goli la mwisho dakika ya 92. 4-2, timu inabaki ligi kuu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Inabaki eti ligi kuu, inabaki daraja ya kwanza.
Ligi daraja la kwanza.
Msimu kuja ndo kabisa timu kao ya mpaka imeshuka daraja ya pili. Sasa hizo wameiuza. Sasa mimi sikufeli.